Ujumbe ule alipoupata ukawa sio ujumbe mzuri masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilikuwa ni ujumbe uliotumanwa na mfalme wa Ashuru kuhusu wana wa Israeli, na mfalme wa Ashuru akawa ametukana na hata Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Hezekia, maana alikuwa ni mfalme wakati ule, aliposikia maneno yale, Biblia inasema akalalua nguo zake na akaingia katika nyumba ya Bwana, akavaa manguo za magunia. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ya kwamba akaingia katika uchungu, akawa na hali ya kuugua ndani yake, kwa sababu wakati mtu ama unaona mfalme anavua manguo zake za kifalme, anazilalua, kisha anavaa nguo za magunia, kumaanisha ya kwamba anaomboleza ndani yake, ana uchungu, anaugua. Kwa hivyo akawa katika hali ya maombi na hali ya kumulilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa analilia Bwana, Maandiko inasema akamtuma Shebna na watumishi wake pale, waende kwa nabii Isaia wamwambie maneno haya ya kwamba watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu za kuwazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tumefika wakati kama ule ya kwamba watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hamna nguvu za kuwazaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunastahili kufanya nini? Tunastahili basi kuingia katika uchungu, na ili ya kwamba tukaweze kuzaa kile ambacho kiko tayari kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ambapo mtoto yuko katika hali ya kuzaliwa, amefikia pointi ya kuzaliwa, lakini hamna nguvu za kumzaa, kuna uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile hali ya kuugua, kuna ile hali yani hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Hezekia akafika mahali kama pale na akamwambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, ya kwamba tumefika wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana umefikia mahali ya kwamba unahisi ya kwamba umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ya kwamba hakuwezekani, unaona ya kwamba maisha yamekuwa yamebadilika, yamekuwa ni machungu, yamekuwa ni ya kilio, yamekuwa ni ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna kitu ambacho kiko tayari kuzalika ndani yako, lakini hamna nguvu za kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa mpendwa, tukaweze kuchukua maombi yenye nguvu, maombi yenye impact, ya kwamba yakaweze kusukuma kile ambacho kiko ndani yetu, kiko tayari kuzaliwa, kikazaliwe, tupate amani katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati mama amefikia pointi kama ile, wakati mwingine wanaenda katika labor ward, na wakifika mahali pale mama anaugua kwa sababu kuna kitu kiko tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta ya kwamba anaadhibitiwa mahali pale, na inabidi aongezwe hata maji ya uchungu ili ya kwamba apate uchungu aweze kuzaa vyema. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, uchungu unaopitia usijali. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna kitu kinazaliwa ndani yako, na kitakapozaliwa utapata faraja baadaye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaangalia katika maisha yao wanakosa njia, wanaona ya kwamba haiwezekani. Unajaribu hivi, hakuwezekani, hamna njia, hauna mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanashindwa katika maisha yangu, kwani mimi nilifanya nini? Kwa sababu nikijaribu hivi inashindikana, kiangalia njia hivi inashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mama anaweza enda katika Labor ward, na wakati anaangaliwa anaambiwa kwamba hamna njia haijafunguka bado. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana katika maisha yako njia bado haijafunguka, lakini kunaye Mungu ambaye hufungua njia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Njia wakati inaendelea kufunguka, kuna kitu kiko njiani kinakuja. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo ningependa ya kwamba tukaweze kubadilisha maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ulikuwa unaomba maombi ya kawaida. Maombi ya kawaida hayana impact ya kusukuma kile kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kawaida hayana nguvu za kubadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tubadilishe mambo siku ya leo. Wapendwa, wakati tulikuwa mahali hapa kesha, kuna ombi nilikuwa naomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hali. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa ninaomba mahali hapa, na mke wangu hakuja akaniambia ukienda tuombee. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa ninaomba asubuhi ya leo, ndiye ananitestify ananiambia kwamba katika maombi yenye mliomba kesha Friday, kuna mambo katika ulimwengu wa kiroho yameanza kuchipuka, yameanza kuonekana. Jina la Bwana lisifiwe. Kumbe mambo mengine hayawezekani ila tu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo Yesu akawaambia wanafunzi wake walipokuwa wameenda kuponya magonjwa ikashindikana, wakaenda wakamuuliza Bwana, mbona sisi tulijaribu tukashindwa? Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba mambo mengine hayawezekani hivi hivi, ila tu kwa kusali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuchukue maombi yenye impact ndani yake. Niambia Mungu ya kwamba nitabadilisha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi haya ninayosema, tunaenda kuangalia kitu ambacho kitatusaidia maishani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama amefikia mahali pale pa mwisho, anaambiwa na wasaidizi wake, you need to push ili ya kwamba mambo yabadilike. You need to push ili ya kwamba ukaweze kujifungua. You need to push ili ya kwamba kile kiko ndani kikaweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wakati ambapo niliokoka na nikawa ninaendelea, nimekutana na watumishi wengi wa Mungu, na unasikia kwamba anakuambia kwamba hakika there is something inside you. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana. Lakini sasa nikawa wakati hili neno nilikuwa nalitafakari, nikawa naambia Mungu, what is this inside? Bwana Yesu asifiwe. Let it be a time ya kwamba kile kiko inside kikaweza kutokelezea nje. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe ni mwimbaji, uimbaji uko ndani bado, ya kwamba hata ukitembea, ya kwamba hata ukiongea, wakati unaimba watu wanasema hakika una sauti nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado haujaimba bado. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kuna kitu kiko ndani, ni lazima kitoke nje kikaweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wakitembea unasikia uko nje unaitwa mtumishi, pastor. Haleluya. Lakini wewe bado si pastor, kumaanisha kwamba kuna kitu kiko ndani, lakini lazima kitoke nje. Bwana Yesu asifiwe, ili ya kwamba kikaweze kuonekana, kikaweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ndio nasema ya kwamba you need something that will push that something out, ya kwamba ukaweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata kwa wakilala unakuta ya kwamba kama ni mwimbaji unaota ya kwamba unaabudu Bwana, unamwimbia Bwana, Lakini ukiamka asubuhi unakuta kumbe ilikuwa ni ndoto. There is something ambayo lazima itoke nje katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaota wakiwekea watu mikono, wakiwaombea wagonjwa, wakiamuka, viwete wanaamuka, wanatembea. There is something inside you. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kupush ili ya kwamba itoke. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunahitaji push asubuhi ya leo. Haleluya. Mwenye kuandika, andika the word push. Ndio tunahitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. And this push, andika ikiwa imesimama hivi. Push. Push inaandikwa vipi? P U S H. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia hilo neno push na ili likaweze kutusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. The word push, P, letter P inamaanisha play. Yesu asifiwe. Omba, play. Jina la Bwana lisifiwe. Letter U inamaanisha until. Bwana Yesu asifiwe. Na letter S inamaanisha something. Bwana Yesu asifiwe. Nayo letter H ya mwisho inamaanisha happen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unahitaji push katika maisha yako. You need to pray until something happens in your life. Jina la Bwana lisifiwe. Ya kwamba usikome kuomba, ni uombe mpaka kitu kikaonekane ama kikatendeke katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walipata maombi haya ya impact, wakawa na maombi ya push. Jina la Bwana lisifiwe. Maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba wakati Petro aliposhikwa na akawekwa gerezani, Bwana Yesu asifiwe, kanisa la kimitume likachukua maombi haya ya impact yenye nguvu za kumsukumo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasema ya kwamba hatutanyamaza, tuangalie mtumishi wa Mungu akiwa gerezani, na asubuhi yake alikuwa atolewe na Herode amalizwe kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiku ule maandiko inasema kanisa halikupata usingizi, kanisa likashikana na likaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kupush mambo. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati mpendo unaomba katika maombi ya push, kuna mahali ambapo unatetemesha. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna mguso katika maombi haya. Jina la Bwana lisifiwe. Hata kuzimu kunaanza kutingishwa kwa maombi yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kanisa wakaanza kuomba, na wakati walipokuwa naomba usiku wa manane, Biblia inasema ya kwamba malaika akashuka kutoka juu na akaingia mule gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba milango ya gereza ikajifungua na kukawa na tetemeko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maombi ya wapendwa ambao wana impact mahali wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akawa kaingia gerezani, na Biblia inasema ya kwamba Petro alikuwa amefungwa minyororo mkono huu na mkono huu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono akawa amefungwa kwa minyororo, alafu akawa amewekwa kati ya maaskari wanne wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawa amelindwa sawasawa ya kwamba Petro hatatoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu ya maombi ya impact mahali, malaika wa Bwana akashuka gerezani, akamgonga Petro bavuni. Petro akaamuka, akamwambia kwamba inuka Petro. Minyororo iliyokuwa mkononi mwa Petro ikaanguka, nayo iliyokuwa miguuni ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia, chukua viatu vyako na uvike nguo yako ukanifuate. Jina la Bwana lisifiwe. Petro Angalia, askari wamelala fofofo pande hii na pande hii, minyororo imeanguka mikononi mwake. Akachukua viatu na mavazi, akaanza kumfuata malaika wa Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Maandiko inasema katika gereza lile kulikuwa na lindo la kwanza, kulikuwa na lindo la pili, na katika lindo la tatu ni mlango wa shaba. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika katika lindo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba mlango ukafunguka, wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika katika lindo la pili, mlango ukafunguka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Walipopita katika lango la chuma la shaba, ile mlango ukajifungua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenye nguvu, mpendwa, yanafungua milango katika maisha ya mtu. Jina la Bwana lisifiwe. Je, kuna milango ambayo imefungwa na ikasemekana ya kwamba haitawahi funguka katika maisha yako? Wakati utachukua maombi yenye nguvu na yenye mguso na yenye msukumo, milango lazima itafunguka katika jina la Yesu. Petro, maandiko inasema akawa anaona kama ni ndoto. Kuna mambo mengine, mpendwa, yatakapo happen katika maisha yako utaanza kuona ni kama vile ndoto. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini kumbe ni katika hali ya kawaida, ni uhalisia, ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakujua ya kwamba kuna wapendwa wameshikana mikono mahali, wanasema lazima Petro atoke gerezani, lazima Petro aachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. There is power in the prayer. Bwana Yesu asifiwe. Pray until something happen in your life. Wapendwa wakaomba until Petro akatoka gerezani. Jina la Bwana lisifiwe. Malaika wa Bwana akamtoa nje ya gereza, na wakati walipokuwa akimfuata malaika akamwachia katika njia panda. Maandiko nasema hapo ndipo Petro aligundua kumbe hii sio ndoto, kumbe Bwana amemtuma malaika wake na nimetoka gerezani. Jina la Bwana lisifiwe. Maombi yenye nguvu, akafululiza moja kwa moja mpaka kwenye ile nyumba ambayo wapendwa walikuwa wamekusanyika kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kwa kilango, maandiko inasema akagonga mlango, lakini kumbe wapendwa wamezama katika maombi, wameshikana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Akafuliza kugonga mlango afunguliwe. Kijakazi mmoja ndiye alisikia mlangoni kuna bishwa. Wakati mwingine, wakati ambao unazama katika maombi haya ya impact, hata mambo mengine huwezi kuyasikia. Jina la Bwana lisifiwe. Yule kijakazi akasikia mlangoni kuna bishwa, akaenda na akachungulia, akaona ni Petro. Hakufungua mlango, akarudi kwa wapendwa akawaambia, nyamazeni, kwa sababu Petro yuko mlangoni, ametoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaendelea kuomba wakisema ya kwamba Mungu ukamtoe mtumishi wako gerezani, naye kijakazi anawaambia yuko mlangoni anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana inasema wengine wakamwambia una wazimu. Haleluya. Ndipo Petro aliposema ni mimi, na wakaenda wakamfungulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, katika maisha yako mpendwa, umefikia pointi gani? Umefikia pointi ya kukata tamaa? Umefikia pointi ya kupungukiwa? Bwana Yesu asifiwe. Chukua maombi ya imani, maombi yenye nguvu na yenye msukumo ambayo itaweza kukusaidia. Je, ni ugonjwa? Push until something happen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana maombi ndiyo funguo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akamwambia Petro ya kwamba chochote ambacho utafunga duniani kitafungwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote ambacho utafungua mbinguni kitafunguliwa na hata duniani. Kwa hivyo mpendwa, umepewa nguvu na mamlaka, umepewa funguo. Bwana Yesu asifiwe.
Na Yesu akasema, chochote ambacho utakiomba kwa jina langu nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo just push asubuhi ya leo, si mtu aingie tu katika wodi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unakitaka anza kupush katika jina la Yesu. Usichoke mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukichoka hautakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na mtu ambaye amechoka na hali fulani, kuwe na mtu ambaye amechoka na mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kusukuma, uanze kupush mpaka mambo yatendeke katika jina la Yesu. Katika kanisa hili tuweze kupush. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafika bado, tumeambia Mungu, you need to push our life, you need to push. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba tukaweze na hata kupanuka na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu asubuhi ya leo, wakati una